Hadubini habari kwa kina leo iko katika eneo la Mji Mpya Mabwepande jijini Dar es Salaam. Maeneo mengi hapa yako wazi na dhuluma nyingi zinatajwa kutokea hapa kiasi kwamba kuna migogoro ya ardhi zaidi ya 500.
Kumbe limekuja kundi zima, hata tuelewi hicho kitu, makaratasi yenyewe yamefojiwa.
Ile karatasi. Ah, sio hii, sio hii. Ile ya kuandika.
Ndio ya kufoji yale mlioeleza jana yale kuandika mwenyewe.
Hebu nikuulize. Hebu nikuulize huko nani aliandika?
Hili sio lake, lake liko Jangwani.
Aliandika
Eneo si la Jangwani la bibi.
La kwake liko Jangwani.
Haya, aliandika nani?
Hapa tumekuja kwa ajili ya vibanda.
Sasa nimekuja kwenye eneo la kule la Jangwani.
Vibanda na wala
Acha ukorofi.
Sasa hili karatasi ndio inasema kwamba
Nataka kujua nini shida?
Nimemwambiaje? Umesikia? Umesikia? Nimesema maamuzi sisi tumeyatoa. Maamuzi tumeyatoa. Naye maamuzi tuliyoyatoa ni kutokana na kikao kilichopita serikali.
Naelezwa kuwa bibi huyu alikuwa na eneo Jangwani wakati huo miaka ya 2000. Ikatokea kijana huyu Idrisa Msenga kuvunjiwa nyumba yake na kukosa mahala pa kujihifadhi yeye na familia yake. Huruma ya bibi. Bibi akampeleka kwenye eneo lake huko Jangwani ili ajenge nyumba ya miti ajihifadhi. Wema wa bibi Mwanahamisi Mwinyi. Miezi mitatu baadaye mafuriko yakatokea. Waathirika wakaandikwa majina na ndipo kijana huyu akaandika jina lake badala ya jina la bibi. Ilikuwa mwaka 2012 na mwishoni yeye ndiyo alipata haki zote ikiwemo kiwanja, mabati na mifuko 100 ya simenti, huku bibi Mwanahamisi anayedai ndiyo mali yake akiachwa solemba. Lakini katika mahojiano yaliyofanywa na viongozi baada ya miaka 6 ya usumbufu, Idrisa anakubaliana na hali halisi kuwa eneo ni la bibi. Wema wa bibi ukaendelea tena. Bibi huyu akawa mwema tena, akiamua kumgawia nusu ya eneo hilo kijana wake Idrisa, akiwa na swali moja tu moyoni: kichukua lote, Idrisa atakwenda wapi?
Naitwa Justin John Chiganga, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mji Mpya, kata Mabwepande. Ishu ambayo nilipokea ya Mwanahamisi. Huyu bibi amekuwa akiishi bondeni pale nini wapi Jangwani. Alikuwa na kiwanja chake pale. Wakati wa mafuriko mwaka 2011 yeye hakuwepo kwenye lile eneo, bali kuna mtu aliyekuwa kama mpangaji kwenye lile eneo. Kwa taratibu zote zilifanywa na huyo ndugu, na yeye ndiye aliyeletwa huku Mabwepande na serikali. Lakini ilipokuja muhusika sasa kudai eneo lake, huyu ndugu alisema kwamba hapana, mimi eneo ni la kwangu, jambo ambalo limemfanya bibi aweze kwenda kwenye vyombo vya nini vya serikali, hususan serikali ya mtaa. Nasi hatukuwa na budi kusimama kushughulikia, hatima yake ufumbuzi ukapatikana. Kaonekana kwamba kuna haja ya lile eneo kumrudishia muhusika ili iendelee kuwa miliki yake. Lakini jambo la kushukuru, muhusika akawa ni mtu muungwana sana. Ameona kwamba si vyema, kwa sababu huyu ndugu aliyekuwa anaishi pale bondeni ndiye sababu ya kupatikana kiwanja cha Mabwepande. Akaona basi kile kiwanja kikatwe sehemu mbili, kwa maana nusu kwa nusu, nusu achukue yeye na nusu kibaki mikononi kwa yule mtu ambaye alifanya taratibu za kuweza kupatikana hiki kiwanja.
Kinachoonekana kwa bibi huyu ni sawa na msemo usemao, ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo, ikimaanisha desturi ya mtu ni kuongea, lakini desturi ya muungwana ni kutenda wema.
Haya, mwanao
Mtazamaji, unakumbuka maneno haya? Usijisaidie katika kichaka ulichojificha mvua. Tukiachana na eneo hili, sasa ni Tabata. Mzee mmoja Hamisi mwenye miaka 99 sasa, mhandisi majengo wa enzi hizo, anasema alisoma mpaka darasa la 3. Anaeleza kukosa haki yake kutokana na kuweka bondi nyumba yake kwa shilingi 25,000 miaka ya 80, ambapo hivi sasa mzee huyu hana pa kulala, anaishi kwa kuhangaika, huku katika ujana wake akiweza kuwa na nyumba mbili eneo la Manzese na nyingine Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Mashtaka maafisa.
Nilimfungulia mashtaka mwaka 86. 86 kumshtaki katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Tukaanza pambano. Mshtakiwa wa kwanza ikawa ni Boniface Nyamuhanga. Mshtakiwa wa pili akawa Bwana Mohamed Ali. Kama bwana tulipokuwa tunakutana hapo kwa Kikumbe ile nyumba, keshatoa kafanya mauzo mbele ya Bwana Mohamed Ali. Tukwa taarifa maalum, shtaka lilipokamilika ikabidi wakashtakiwe, wakili ananiambia lazima hawa washtakiwe wawili wote. Huyu tusimwache ni kama shahidi, lazima sheria inasema hivyo. Ikafunguliwa kesi mwaka 86, kesi ikaanza hapo. Kesi imeendelea, ikafikia jaji siku aliyotaka, ikafikia kwamba yeye atoe judgment yake. Kutoa judgment, mimi kutoa judgment ile, anasema akatoa uwezo kwamba ile haki ibaki kwa wale mabwana.
Anaeleza kuwa katika kesi yake ya pili, baada ya kukata rufaa iliyokuwa chini ya Jaji Agostino Ramadhani na Jaji Lugakingira na Jaji Lubuva, alishinda kesi hiyo.
Shinda mbele ya Bwana Agostino Ramadhani, Lugakingira na mzee alikuwa anaitwa pamoja na Lugakingira alafu na Lubuva. Nikashinda kesi, judgment zao iko hapa mheshimiwa. Unaona bwana, nikalipwa gharama zangu za kwamba yule bwana, masharti waliotoa majaji siku iliyopatikana judgment, wakasema mabwana, sisi majaji watatu, mtazamo wetu tulivyoona kesi hii, mzee umeshinda, isipokuwa tunaomba kesi hii tunataka irudiwe upya. Rashid Hussein, nenda kwa jaji mmoja anaitwa, alikuwa kiitwa Bwana Yema, sasa ameretire, watu wa zamani. Nenda kachukue kitu ukaombe, ambao uiombe Mahakama Kuu ikuruhusu kuingia katika kesi upya. Itakuwa kama wewe bwana utaandaa maandalizi ya maombi yako utakayoomba Mahakama Kuu. Tukaanza pambano, mpaka pigwa zaidi ya miaka mitatu, wale mabwana hawajaleta zile document ambao za kuiendeleza kesi ile. Ikaonekana majaji hawakawa na kuzungumza alipo, nikabidi mimi nikarudi mbele ya bwana jaji, bwana wakili, kutokuwa uwezekano tuweze tukawaomba mahakama ifanyeje. Ndipo anasema sisi tumetoa idhini, wewe bwana utoe document kuwarudia tena, labda kuwaita tena au namna yote. Kama haiwezekani, kesi itahamia kwa jaji mwingine. Methali huyu bwana kapoteza maisha. Unasikia mheshimiwa? Haya, kweli kesi ile muda ule ule bwana Yema alipokuwa ameretire, kesi ile imekwenda kwa mama mmoja anaitwa Mama Muruki hivi sasa. Mama Muruki ndipo alipoendesha kesi. Wakati wale watu wale document zile hawaja save kwangu wala Mahakama Kuu yoyote kuhusu mkutano wetu wa kuendeleza kesi. Ikawa kesi ile imehamia kwa Mama Muruki. Mama Muruki inaendeshwa kesi ile kwa miaka karibu mitatu tena mingine. Huku mitatu wale mabwana document za waseva hawakurudisha majibu. Mama Muruki naye kesi imekuendelezwa kwa miaka mitatu karibu mbele. Jibu la Mama Muruki akasema inatoa judgment. Mheshimiwa, utatoa judgment, wale mabwana zile document zilizoombwa kwenye ruling kutoka kwa Jaji Yema Mbona hatujapata jibu lao wale mabwana? Asema basi mimi siwezi kufundishwa, mimi jaji. Huwezi kunifundisha lolote wewe. Kwa hiyo mimi nitatoa hukumu ninavyotaka. Kweli mama. Siku ya siku alitaka Bwana Mamluki alitoa judgment kwamba yeye anatoa haki yangu kuwakabidhi wale mabwana. Na wakabidhi wale mabwana, ndipo mambo yalipokuwa. Kwa hiyo ikatolewa hukumu. Sasa mnunuzi nani? Ni yule shahidi wa tatu ndio aliuziwa nyumba yangu, anaitwa Muhammad Ali.
Mtazamaji, ni migogoro michache hiyo ulioisikia hapo. Lakini Wizara ya Ardhi imekuwa ikitatua migogoro kila uchao, lakini hali bado ni mbaya nchini. Ukitizama sana, chanzo cha migogoro hiyo ni wananchi wenyewe pamoja na watendaji husika. Kwa nini tusielimike tukilenga kusaidia serikali kupeleka fedha kwenye maendeleo badala ya kuendesha kesi zisizo na ulazima?
Arifu wana mitaa kwamba hati ambayo ilikuwa imegeuzwa kinyume cha utaratibu na msajili wa hati, wizara imeifuta. Imeifuta. Kwa hiyo Bwana Macha ajue hiyo hati alionayo si hati. Huyu bwana ndio mwenye hati na hati halali anayo huyu bwana mwenye jengo.
Hilo ni moja tu kati ya mengi anayopambana nayo Waziri Lukuvi. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini kudhulumu? Nazungumza na mtaalamu wa sheria hapa. Kwa nini wanashiriki kuhalalisha mali ya mtu asiye haki yake ikawa yake?
Kuna haya maeneo labda mawili au matatu. Kuna wanasheria ambao ni mawakili wa kujitegemea kama sisi. Kuna wanasheria ambao wanafanya kazi katika vituo vya msaada wa sheria ambao nao watakuwa ni wengine ni mawakili. Lakini kuna wanasheria ambao ni wanasheria wa serikali kwa maana ya wanasheria wa serikali na vitu vingine kama hivyo. Hao wote ni wanasheria wanaofanya kazi katika sehemu moja, na kazi yao kubwa ni kuisaidia mahakama ili itoe haki. Kwa hata kama ni mwanasheria wa kujitegemea, kazi yako ni kusaidia mahakama itoe haki. Sasa vile vile ni kweli kabisa wanasheria hao nao ni wanadamu. Kuna wengine ambao wanatumia ule ubinadamu wao wakati mwingine kuhakikisha kutokutenda haki, kwa maana hiyo. Hiyo nayo inatokea kabisa. Sasa au unakuta mwingine labda ni mwanasheria hata wa serikali vile vile, naye anaweza akatumia taaluma yake kuhakikisha hata haki ya mtu mwingine inavunjwa mahali fulani. Sasa ni wito wangu kwa wanasheria wenzangu kwamba kuisaidia mahakama kutoa haki si sababu tu za kuhakikisha kwamba kama ni mteja wako ama anashinda kihalali, kwa sababu hiyo ipo nayo, awe anashinda kihalali. Unaona? Na kwa sababu sheria vile vile na taratibu zinasoma kwamba tukidanganya au tukimislead mahakama nao ni kosa vile vile, kwa sababu lazima tuishauri mahakama ili itende haki.
Kutoka hapa Hadubini Kiguna Njia kwa viongozi wa dini, nauliza jamii inaelekea wapi katika hili?
Kwamba dhuluma ni moja ya jambo ambalo linapokuja linalenga kuharibu kile kilicho sahihi katika jamii. Na tunaposema dhuluma ninamaanisha kabisa ni sawa na ukatili. Dhuluma ni uonevu wa mtu kuchukua au kukitaka au kukimiliki kitu ambacho sio cha kwake. Anafanya hivyo kwa lengo la kujinufaisha mwenyewe. Kwa lugha rahisi tunasema anafanya hivyo kwa sababu ya ubinafsi. Na hilo ndilo ningesema ni tatizo kubwa sana ambalo jamii yetu inalo, ubinafsi. Wito mkubwa ni huu, ni kwamba mtu uzingatie ufahamu ya kwamba umepewa hiyo nafasi ili kusaidia jamii. Hiyo ni jambo la muhimu. Lakini la pili ni kwamba unapokaa hapo, kumbuke kwamba wewe ni mwanadamu, uliumbwa na Mungu, na muda wowote siku zetu zinahesabika tu, unaweza ukaondoka. Ulichomtendea mtu au ulichomtendea mwingine usifikiri kwamba kitabaki, kitaishia tu hewani. Waswahili huwa tunasema hivi, hauwezi ukala jasho la mtu, jasho la mtu haliliwi. Kwa mtazamo huu sasa ni kwamba tukumbuke tunapokuwa tunapewa dhamana ya kusimamia na kufanya na kutenda kazi mbalimbali katika jamii yetu, tusijisahau kwa kutaka kujinufaisha wenyewe, lakini tukumbuke siku zote pia kuangalia na wengine kwamba na wengine wanahitaji msaada wetu, wanahitaji pengine Tungesema kusaidiwa kama jinsi ambavyo sisi tungependa kufanikiwa.
Kutoka katika Qur'ani, kadhalika katika sunna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikemea kuhusiana na dhulma, lakini bado wanadamu wadhulumiana. Wengine yafikia hatua wanajifunza na kutumia muda wao kuangalia ni mbinu zipi za kuweza kula mali za watu kwa dhulma na uadui. Kadhalika kuna nukta ya msingi sana yahitaji kutoa tanbihi katika dhulma ambayo wengine wanakula mali za watu na hawajui kwamba wanawadhulumu, bali wao wanadhani kwamba wanapata faida. Ni dhulma ambayo hufanyika kwa watu ambao wamesomea taaluma ya uwakili mathalan. Hii watu wengi hawajasalimika nayo dhulma hii.
Mtazamaji, unashauriwa umrudie Mungu na pia utafute kwa uwezo wako na tena ushukuru kwa kile Mungu alichokujaalia. Ukifuata haya, hakika dhuluma zitakoma. Nikiripoti Hadubini kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni Nora Uledi, TBC.